Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya leo nataka tuongelee jambo muhimu sana sana katika maisha ya mwanadamu, jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amesema, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, kwamba hakika shetani kwenu ninyi ni adui, nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Hiyo ndiyo mkataba wake Allah tabaraka wa taala baina yake yeye na sisi na sheitani. Nataka sisi tumfanye kuwa ni adui yetu, kwa sababu yeye mwenyewe automatically yake ni adui kwetu sisi. Sasa miongoni mwa uadui wa sheitani kwetu sisi ni kupatwa na mashaitani, yani masi shaitani, kupatwa na mashetani katika miili yetu. Nayazungumza haya kwa sababu wapo ndugu, jamaa, rafiki ambao wanaosumbuliwa na mashetani, wanaodondoshwa na mashetani, wanaopigizwa makelele na mashetani, wanaopata hata majeraha, maumivu, makovu, manundu kadha wa kadha kwa sababu ya kudondoshwa dondoshwa, kuangushwa angushwa, kupigizwa huku na kule kwa sababu ya mashetani, na pengine hata kumdhalilisha huyu mtu ambaye mwenye mashetani. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nataka tuende kuliona suluhisho lake kwa uweza wake subhanahu subhana. Twende pamoja na mimi, pengine inaweza ikawa ni nusura kwako wewe ambaye unasumbuliwa na mashetani. Twende pamoja na mimi ndugu yangu, pengine inaweza ikawa wewe kuyasikia haya ni sababu ya kumsaidia mama yetu hapo nyumbani, au dada yetu hapo nyumbani, au hata ndugu yetu mwinginewe, au hata rafiki yako pia ikawa ni sababu mojawapo. Sasa kabla sijaanza, kwanza nielezee asbabu masi shaitani, sababu za mtu kupatwa na mashaitani. Miongoni mwa sababu ambazo za kupatwa na mashaitani tunasema hunaka udatu asbabi limas jinni lilinsi. Asema zipo sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mtu kupatwa na mashetani. Zipo sababu nyingi, na hizo sababu nitazitaja hapa hapa ili na wewe ujitafakari kwamba kwenye sababu hizo umo, na kama haumo basi pia nitakuja kutaja dalili za kujitambua ya kwamba umepatwa na majini au wewe una majini, hata kama hudondoki dondoki wala hupigi makelele wala pengine hata hujawahi kupandisha kichwani mwako. Lakini pia zile sababu dalili nitakazokueleza ikawa ni mojawapo ya kukutambulisha wewe na kukuzindua akili yako ya kwamba kumbe mwilini mwangu au ndani ya maisha yangu kuna kitu kinachozunguka ambacho sikioni kwa macho. Ikhwan, ndugu zangu, zipo sababu nyingi ambazo zinazoweza kupelekea hali ya namna hiyo. Kwanza, sababu ya kwanza ni takriban sababu kama nne hivi ambazo ninaweza kukutajia. Sababu ya kwanza ni sababu, anasema bisababu shahwa wal hawa wal ishqi. Sababu ya kwanza ya shetani kumwingia mwanadamu na kumtembea mwili mzima na kuanza kuleta vurugu zake za hapa na pale ni kwa sababu ya matamanio. Matamanio ya shetani huyu, edha ametamani kwako kuja kukuudhi tu, edha ametamani kuja kwako kuja kuharibu maisha yako, aidha ametamani kuja kwako kuja kutia maradhi, aidha ametamani kuja kwako kwa mambo kadha wa kadha. Almuhimu tunazungumzia ni matamanio yake shetani huyo binafsi yake kuja kukuvaa wewe, ndugu yangu unayesikiliza klipu hii.
Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza. Lakini hii sababu ya kwanza si tu ibakie hivi, bali hata wanawazuoni wamethibitisha jambo hilo. Jambo hilo wamelithibitisha wanawazuoni kwa kusema ya kwamba qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ameeleza katika hali za namna hii ya kwamba Ibn Taymiyyah ameeleza, anasema inna sar'a al-jinni lil-insi qad yakun an shahwa wa hawa wal ishqi. Mwanachuoni Ibn Taymiyyah ameeleza kwamba inawezekana kabisa kwa jini kumuingia mwanadamu ni kwa sababu ya matamanio yake. Kama yattafaqu lilinsi ma'al insi, kama jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kuwa anakutana na mashetani, kama jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kuingiwa na mashetani kwa sababu ya matamanio ya mwanadamu kwa mwanadamu. Yaani mwanadamu akaweza kumfanyia matamanio mwanadamu mwenzake, akataka matamanio yenyewe kama kumdhuru, akasema mimi yule pale nitamkomesha, mimi yule pale nitamfanyia hivi, mimi yule pale nitamfanyia hivi. Kama jinsi huyo mwanadamu anasema kumwambia mwanadamu mwenziwe, ndivyo hata na jini naye hukaa na kujisemea kwamba mimi yule pale nitamfanyia kadha, mimi yule pale nitamfanyia kadha, mimi yule pale nitaenda kumwingia, katika hali za namna hiyo. Na hiyo ni dalili ya kwanza ambayo mwanachuoni huyo Sheikhul Islami ameeleza katika hali za namna hiyo. Lakini katika sababu hii ya kwanza, mwanachuoni mwingine Al-Imamu Shaukani rahimahullah, Imamu Shaukani naye amethibitisha kwamba hilo ni kweli kabisa linawezekana. Asema waqad yakunu sar'a min al-jinni wa yaqa min nufusi al-khabitha minhum imma al-istihsani ba'd suwar al-insani. Mwanachuoni Shaukani anasema inawezekana kabisa kwa mtu kupatwa na mashetani na kudondoshwa dondoshwa na kutishwa tishwa na mashetani katika hali ya namna hiyo, kama jinsi ambavyo anavyoeleza kwamba haya mambo yanaweza yakatokelezea na hasa hasa katika nafsi al-khabitha, nafsi chafu chafu ndizo ambazo mara nyingi sana zinazokumbana na matatizo haya ya kishetani. Lakini pia sababu ya pili ya kupatwa na mashetani. Sababu ya pili ndugu yangu, imesemwa bisababi baghdhi, kwa sababu ya bughudha tu, kwamba shetani anakuja kwako kwa sababu ya bughudha yake, akubughudhi tu, yani yeye ndio ametamania hivyo tu, yani katika hali ya namna hiyo. Na hili amelithibitisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema waqad yakun wa huwa akthar, yani hilo jambo linawezekana kabisa, tena ni kwa wingi sana mashetani hawa kuwafanyia bughdha wanadamu. Lakini pia bughdha hizo zinakuja kwa sababu pengine huyu mwanadamu kuna jambo alilolifanya au kuna mambo aliyoyafanya ndiyo ikawa sababu ya kuweza kupatwa na mashetani. Kwa mfano, imma albaul ala ba'dihim, ima mwanadamu huyo akaenda akakojoa sehemu ambapo ndipo mahala makazi maalum ya mashetani yale, na hivyo kuwa sababu ya wale mashetani kumwingia. Au anasema imma bisabbi ma'i har, au kwa mtu yule kuwa amemwaga maji ya moto sehemu fulani, ambapo sehemu ile ikawa ni kuna mashetani na ikawa ni sababu ya wewe kukuvaa mashetani hayo. Au imma biqatl ba'dihim, au kwa kuwaua mwanadamu akawa amewaua baadhi ya majini, basi mashetani yale ikawa ni sababu ya yale mashetani mengine kuja kukuvaa katika mwili wako, katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, ama sababu ya tatu ya mtu kupatwa na mashetani tunasema bisababi ubthil jinni washarri minhum, asema ni kwa sababu ya shari zao, mashetani kuwa na shari kwa wanadamu bas, kwa ajili tu ya shari tu. Na hili limethibitishwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema inna sar'a al-jinni lil-insi qad yakun an ubuth minhum wa sharri bimithli sufaha al-ins. Anasema inawezekana kabisa kwa jini kumwingia mwanadamu na kumtembea mwili mzima na kumletea shari za aina mbalimbali ndani ya mwili wake, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa mwanadamu kuweza kufanya shari za aina yoyote kumfanyia mwanadamu mwenziwe.
Haya yanaweza yakatokea katika hali za namna hiyo. Lakini pia dalili ya nne au kitu cha nne, sababu ya nne ya mtu kuingiwa na mashetani mwilini mwake, tunasema kad almas bisababi sihri au tasliti, ni kwa sababu tu ya kutengenezewa chawi. Yani mtu akatengenezewa chawi, zile chawi zilipotengenezwa kikatoka kiumbe cha kishetani na kwenda kumvaa yule mtu ambaye alitengenezewa uchawi ule, na ndipo hapo ikaanza kuwa anapatwa na mashetani, lakini mashetani yenyewe ni mashetani ya kichawi. Kwa huku kwetu Tanzania na hasa mikoa ya pwani huku, huwa wana lugha moja wanasema kwamba jini mchawi anaitwa jini cheketu. Sasa sijafanya tafiti katika hali ya namna hiyo, lakini na mimi nichukulie kwa sababu ni kwa kiwango kikubwa sana huzungumziwa kwamba jini ambaye ni la kichawi ni jini cheketu. Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, basi hivyo ndivyo ilivyo, tabakia kuwa hivyo, na majini wengineo ambao huzalika na kutokana na mambo ya kichawi. Lakini pia kwa sababu ya tasliti. Tasliti ni nini? Tasliti ni kusalitishwa, yani mtu anatengeneza jini kisha anamtupia mwenziwe, kwenda kumvaa yule mwenziwe na hatimaye kumletea maradhi na matatizo ya aina mbalimbali. Hii ni sababu ya nne ya mtu kupatwa na mashetani. Ikhwan, ndugu zangu, katika hali ya namna hiyo pia sijaacha kuwafuata wanawazuoni hawa wanazuoni hawa ambao wamepitia maelezo, wametoa maelezo mazuri kabisa ya namna ya kuweza kujizuia na kujilinda na mashetani. Rejea katika kama mwanachuoni Ahmad Abdul Malik Al-Zaghabi ameeleza katika hali ya namna hiyo namna ya kuweza kujilinda na mashetani katika afya na mwili wa mwanadamu. Na ndipo pia na sisi tukaweza kuchukua ile mimea ambayo wao wameielekeza kwa namna gani ya kuweza kuondosha mashetani katika mwili wa mwanadamu, na mimi nikakuandalia dawa hii inaitwa Taghut. Hii dawa inaitwa Taghut. Nimeipa jina la Taghuti kwa sababu ni mambo yale yale ya mambo ya mashetani, kwa ajili ya kutibia mashetani pia. Kwa hiyo ukiipata dawa ya Taghut itaenda kukutibia matatizo ya aina mbalimbali yanayokusumbua katika afya na mwili wako, kwa huruma na utukufu wake, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, na hapa sasa niende niseme kwamba kwa sababu tukiwa katika sehemu ya kwanza ya dawa yetu ya Taghut, sehemu ya kwanza ya dawa yetu hii ya Taghuti, tunakuja niseme dalili sasa. Utajitambuaje ya kwamba wewe unasumbuliwa na mashetani katika mwili wako? Zipo dalili nyingi sana ikhwani, ndugu zangu, ambazo zinaweza kumjulisha mtu kwamba anasumbuliwa na mashetani. Zipo takriban dalili 25, kama taweza kuzimaliza katika muda huu basi inshallah, na kama sitoweza basi endelea kufuatilia sehemu yake ya pili, utaona namna gani nilivyoweza kuelezea kwa kuweza kukufungua akili yako na kuweza kujitambua ya kwamba kumbe na wewe unasumbuliwa na mashetani, kumbe kaka yetu, dada yetu anasumbuliwa na mashetani. Na ili kuweza kulijua hilo, basi ujue na suluhisho lake ni nini. Suluhisho kwa upande wangu mimi Sheikh Hamis Suleiman nakwambia nitakupatia dawa bora kabisa iliyokuwa makini sana, inaitwa Taghut, ambayo itaenda kuondosha maradhi yote yanayosumbua katika mwili wa mwanadamu, maradhi ya kishetani, maradhi na mengineyo yaliyoanzishwa au asili yake ni mambo ya kishetani. Kwa sababu iko hivi: mwanadamu anapoingiliwa na shetani mwilini mwake, yule shetani huleta vurugu katika mwili na hatimaye kuudhoofisha mwili. Na pindi anapoudhoofisha mwili, ule ushetani wenyewe kuingia ndani ya mwili husababisha maradhi. Husababisha maradhi. Na yale maradhi yanapokuwa yameshaingia ndani ya mwili, yale maradhi yanapokuwa yametamalaki sasa ndani ya mwili, pia yanaweza kwenda kuathiri na kuongeza athari nzito katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa basi, ili uweze kuyatibia yale maradhi, kwanza mtibie huyu shetani mwenyewe kwanza aondoke. Na atakapokwisha kuondoka, ndipo utibie yale maradhi mengine ambayo asili yake na chanzo chake ni hayo mashetani yalivyoingia katika mwili wa mwanadamu. Katika hali za namna hiyo tutaweza kufanikiwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu wapo watu ambao wanatibia maradhi haya ya mashetani na hatimaye anabakia katika hali ya namna hiyo, na mtu huyu anabakia anashangaa, anaumia, anateseka, anahangaika huku na kule. Kwa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa taala tutaenda kulikamilisha hilo kwa nguvu zake subhana, na ndio maana nikakuandalia dawa bora kabisa ambayo itakayokusaidia katika maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama nikutajie dalili za kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na mashaitani.
Ama dalili ya kwanza kukutambulisha kwamba wewe unasumbuliwa na mashaitani, tunasema as-sar'i. Ni ile hali ya kutishwa na mashetani. Yaani mtu anaweza akakawa amekaa akaona maruerue fulani yanamtisha, na ile kitendo cha kumtisha tuna tayari yale majini ni mashetani yameshamvaa ndani ya mwili wake, na hapo akaanza kupiga makelele, akaanza kudondoka dondoka, akaanza kuongea ongea ovyo ovyo, akaanza hata kutupa nguo zake huku na kule katika hali za namna hiyo. Na kitendo hiki kinaweza kikaleta athari mbaya edha ndani ya familia anapoishi, wakaweza kumdhalilisha katika hali ya namna hiyo, au hata kumletea athari mbaya pindi anapokuwa katika hata shughuli zake, mfano yupo harusini, yupo msibani na sehemu nyingine nyingi zenye halaiki ya watu, huyu mtu anaweza akapata athari mbaya katika hali ya namna hiyo. Kwa mfano, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokea mama mmoja akaenda kumshtakia Bwana Mtume, akasema mimi nakutwa na mashetani, napandisha mashetani na kuomba Mwenyezi Mungu uniombee. Tena mashetani hayo yanaponiingia katika mwili huwa napata ile hali ya kuaibika. Anasema fa inni atakashafu, yani ninakaa utupu. Sasa naomba uniombee hiyo hali niondoke. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa kitu kimoja, akampa kitu kimoja chenye ofa. Akamwambia ima usubirie kuendelea kusumbuliwa na hiyo kitu na zawadi yako au nini, na uwe katika bishara ya watu wa peponi, au nikuombee hayo mashetani yaweze kuondoka. Yule mama akatafakari, akaona hii ndio fursa muhimu ya kwenda peponi hii. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokizungumza si tu matamanio yake yeye, bali ni wahai moja kwa moja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi Mtume bure bure tu. Basi alivyozungumza katika hali ya namna ile, yule mama akatafakari, akaona hapana, Mtume, ni afadhali hii shida ninayoipata na adhabu ninayoipata ya mashetani, ache iendelee kuniadhibu katika mwili wangu, na mwisho wangu iwe niende nikaipate pepo yake Allah kwa subira nitakayoendelea kuipata. Lakini pia nakuomba tu kitu kimoja, Bwana Mtume, niombee nisiweze kukaa uchi, kukaa mtupu, kwa sababu yale mashetani yanapoingia katika mwili wangu nakaa mtupu, nakuwa uchi, kwa hiyo naaibika hata mbele za watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea, na ile hali ya kuwa akimvaa tena na kuanza kutupatupa kule mpaka nguo zikawa zinamwacha, ile hali ikamuondoka, na yule mama akawa katika hali iliyokuwa nzuri. Na hata ikafikia pahala watu wakisema, wakiambizana wao kwa wao, hivi nikuonyeshe mtu wa peponi? Watu wanasema, mwenzake anamwambia yeye nionyeshe, anasema huyu mwanamke mweusi ni mwanamke wa peponi. Kwa katika hali ya namna hiyo, biidhnillah tabaraka wa taala, ndugu zanguni, leo nikasema nikuleteheni hiyo. Kwa hiyo dalili ya kwanza tunasema as-sar'i, upigaji wa makelele. Lakini pia kitu kingine, dalili ya pili anasema jununu, jununu, yani ile wenda wazimu, kupatwa na wenda wazimu. Mtu namkuta amepatwa na wenda wazimu, tena wenda wazimu kweli kweli, wenda wazimu ambao unaweza kapelekea hata athari mbaya katika maisha yake. Kumbe ili kuweza kumtibia mtu asiweze kupatwa na wenda wazimu, ili kuweza kumfanya mtu aweze kuepukana na mambo ya wenda wazimu, ni kuweza kumfanyia ruqya nzito sambamba na kupata dawa yetu hii inaitwa Taghut, ambayo itaenda kumuondoshea shida zote za wenda wazimu, kwa sababu kama jinsi nilivyozungumza hapo awali kwamba mashetani yanapoingia katika mwili wa mwanadamu si tu yatabakia kuwa yapo ndani ya mwili, bali yatapelekea athari mbaya katika moja ya viungo au katika viungo vinavyopatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa basi, wanapoingia katika mwili wa mwanadamu wanaweza kukusababishia hiyo dalili ya pili, kwa dalili ya pili jununi, wenda wazimu, kwa sababu wataenda kuiharibu saikolojia yako ya akili, wataenda kuharibu mfumo mzima wa akili yako, na hatimaye utakuwa unafanya vitu ambavyo si vya hali ya mwanadamu aliyekuwa wa kawaida. Matokeo yake utaanza kuzungumza vitu ambavyo si vya hali ya mtu wa kawaida. Utamkuta ni baba mzima, lakini anatukana matusi ya ndani kiasi kwamba hata watoto watashindwa kukaa sehemu ile. Utamkuta mama labda anatukana matusi ya ndani kabisa, hata watoto watashindwa kukaa sehemu kama ile. Ni kwa sababu yale anayosema si kwa akili yake ya kibinadamu, bali tayari imeshakuwa ni jununu, kama wenda wazimu uliompata katika hali za namna hiyo. Na hiyo ndugu zanguni inatokana ni kwa nini? Ni kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammad imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Kharija ibn Silla Kharija bin Silla anasema imeeleza ya kwamba yeye alipata kwenda kuslimu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoka vijijini huko kamfuata Mtume kule aliko, na kisha alipofika kule akaweza kukaa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaslimu, akajifunza Uislamu. Alipomaliza sasa akaona hapa nimetosheka, angalau mwanga wa dini ya Kiislamu umekwisha kunifika, ngoja nirejee kijijini kwangu, angalau na mimi nianze kuwafikishia habari ya Uislamu wenzangu. Lakini kabla hajafika kijijini, hapa katikati akakuta kuna mji. Ule mji una mtu ambaye anasumbuliwa na mashetani, ameasabahu junun, amepatwa na wenda wazimu kabisa, wenda wazimu wa mashetani. Tena hata yule mtu akawa amefungwa salasil, minyororo, kafungwa minyororo kwenye miguu yake, kwenye mikono yake, kwa sababu ya zile purukushani zake, shida zake, tabu zake, vurugu, wakawa wamefunga minyororo. Sasa yule bwana alipopita ile sehemu, wakamwambia, ndugu yetu, tunakuomba samahani, tafadhali, ikiwa kama unalo jambo ambalo umejaliwa na Mwenyezi Mungu la kimatibabu, tunaomba ututibie mtu wetu huyu. Kwa hakika huyu amepatwa na wenda wazimu, wenda wazimu ambao hatujui asili yake ni nini, lakini kama utakuwa na chochote kitu msaidie. Kharija bin Silla akaweza kumfanyia raqai, akaweza kumfanyia kisomo, kamfanyia kisomo yule bwana akaweza kupona, akapona kabisa kabisa kabisa, wallahi tallahi billahi. Kisha wale mabwana wa nyumba ile walifurahi sana, na walipofurahi sana sasa wakaona nini cha kumzawadia huyu. Wale mabwana bahati nzuri walikuwa ni wafugaji wa mbuzi, wafugaji wa mifugo, wakamzawadia mbuzi 100. Chukua mbuzi. Akasema hapana, we chukua tu. Hapana, chukua, tumekuzawadia, hii ni asante yetu kwako. Lakini sasa yule bwana sasa akachukua zile na akabaki akitafakari. Anasema mimi nimetoka kwa Bwana Mtume kujifunza Uislamu na narejea nyumbani. Haya majambo sijapata kuyasikia kwa Bwana Mtume, isipokuwa ni ilhamu yangu tu ya kuona kwamba nikisoma kisomo cha Qur'ani kinaweza kikamfaa huyu na akaweza kupona kwa idhini yake la ilaha illallah. Sasa hao mabwana wamezawadia mbuzi, sasa itakuwaje? Akaghairi kwenye ile safari yake aliyokuwa akienda kule kijijini, ikabidi akawa karudi. Aliporudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kujishtakia, akasema ya kwamba Bwana Mtume, mimi nimefika sehemu wakati nikirudia kijijini kwangu nikakuta katika mji watu wamemfunga minyororo bwana mmoja kwa sababu ya mashetani. Sasa ikabidi mimi nianze kumfanyia kisomo. Na nilivyofanyia kisomo yule bwana akawa ameweza kupona na nimezawadiwa mbuzi hao 100. Je, Bwana Mtume, nimefanya makosa? Mtume akasema haujazidisha chochote. Akasema sijazidisha chochote. Akasema hao mbuzi ni halali yako, chukua uende ukawatumie. Kwa hiyo hii nilikuwa nikitoa na ushahidi pia wa dalili hii ya ngapi? Dalili ya pili, kwamba dalili ya pili ni jununi, ni wenda wazimu. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, sisi tunafanya visomo vya aina mbalimbali kwa kuwafanyia watu ambao wanasumbuliwa na mashetani. Shetani yoyote yule anasumbuka katika mwili wako, wallahi billahi tallahi, anatolewa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Anatolewa shetani yoyote yule anayekusumbua kwako, anatolewa. Wala hata usihofu katika hali za namna hiyo, kwa sababu zipo njia nyingi ambazo tunazifuatilia za wanawazuoni, namna gani wao wameweza kutumia na mabuku yao kama haya hapa, namna gani walivyoweza kufundisha, ni njia gani walizoweza kuzipita mpaka kufikia huruma yake Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe ambaye unahangaika na mashetani, kwa nini tena ndio wewe sasa ni tatizo kwako? Jitahidi, njoo naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nasumbuliwa na mashetani. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nasumbuliwa na mashetani, au mwanangu anasumbuliwa na mashetani, au watoto wangu wakienda shuleni kazi yao ni kudondoka dondoka tu huko, naomba unisaidie. Nitakusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa kuinua mikono kwake Allah tabaraka wa taala, sambamba na kukupa dawa bora kabisa inaitwa taghuti. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka taghuti. Na pengine mtu mwingine anaweza akasema, sasa Sheikh, sisi tulioko huku mbali unatusaidiaje? Pengine linaweza likatokea swali kama hilo kwamba Sheikh Hamisi, sasa sisi tulioko huku mbali unatusaidiaje? Maana mimi kwa sasa nipo Tanzania, nipo hapa Tanzania, lakini naamini Teknoloji imeenda mbali sana, waweza kukuta hii video yangu ikafika mbali na mbali huko na ikaenda kumkuta mtu ambaye ana tatizo kama hili linalozungumza, na kisha akajiuliza swali au akaniuliza swali, Sheikh Hamisi Suleimani, unanisaidiaje sasa mimi niliko huko mbali? Nasema ninaweza nikakusaidia kwa ruqya vile vile huko huko uliko, tunaweza tukakufanyia kisomo cha maana kabisa kabisa cha ruqya, ambapo baada ya hapo utakabakia katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tutakusafirishia dawa yetu hii kwa dozi kamili ambayo itaenda kukusaidia na kukuponya kabisa matatizo yako ya mashetani yanosumbua katika afya na mwili wako. Ikhwan, ndugu zangu, tukutane sehemu ya pili, tukutane sehemu ya pili ya dawa yetu ya taghuti. Tukutane sehemu ya pili ya dawa yetu ya taghuti kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikutakie kheri na fanaka tele. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani, niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Ahlamsik.